He's interesting. Introducing mtoto wa dada, mtoto wa dada, my brother Kiumbe nani hii.
Toto la dada, toto la dada. Watoto wazuri nataka nisikie. Halo, nimewaelewa watu wa Arusha. Habari zenu lakini ndugu zangu. Mnaendeleaje na hali? Mwajionaje? Nasikia nimetambulishwa kama beautiful comedian. Haya. Nikae mimi vizuri. Za siku lakini mnaendeleaje? Wadudu mpo? Kenya wa jambo. Nawapenda sana wadudu ndugu zanguni. Arusha ni mji mzuri, umejaliwa baridi. Baridi ya kuimarisha mahusiano. Baba kila akitaka kwenda kazini anamwambia mama nasikia baridi. Akitoka hapo mtoto. Kwa kweli ni kamji kazuri, nimekapenda, uongo mbaya. Uongo mbaya kwa kweli. Alafu vazi la huku hata wadada hawavai vimini mara kwa mara. Hata wakivaa kakimini na kasuruali kwa ndani. Hawaenjoy vazi lao. Yaani huku ni suruali kwa kwenda mbele. Watoto wa kiume wa shule wanavaa suruali, lakini watoto wa kike wanavaa sketi na kasuruali kwa ndani. Kasuruali ni kama nyongeza tu. Nimekapenda kwa kweli kaka mji. Nikipita huku kila nakopita nakuta wazungu. Nikikuta kona hivi wazungu eti wanakuja kutalii. Kuna mzungu mmoja nilimuona nikamfananisha kwenye zile video kubwa. Zile video za nikamwambia ni wewe, akaniambia not me. Tulibishana bishana pale kama dakika 30 hivi kwa kizungu. Niwaambie tu kwenye kizungu niko vizuri. Niko vizuri sana. Haya ndugu zangu, nasikia mkuu wa mkoa ametangaza wapendanao vizuri wakitaka kuoana ukumbi bure. Vipi dada, huyo mdudu unayedate naye? Mna mpango wa kufunga ndoa ama? Binafsi hata mimi kiukweli nimevutiwa na hiyo ofa, na niseme tu ukweli. Umri wa kuoa umefika na ninatakiwa kuoa. Lakini sidhani kama nina sifa ya mwanamke anayenitaka. Sidhani kama nina sifa za kuwa mume wa mtu. Kwa sababu wanawake wanakuwaga na vigezo vyao. Utasikia ni mimi mwanaume ninayemtaka, achilia mbali hela zake. Nataka mwanaume fulani gentleman, awe ananiheshimu mimi na familia zangu. Mimi sio kwamba sina heshima. Heshima ninayo. Shida ni kwamba sijui kujizuia. Yaani mimi tukiwa tunakula hivi, alafu baba mkwe akanikwa na kiazi mviringo, nacheka. Nacheka kwa sababu kiazi mviringo jinsi kinavyokaba, hata kama ni wewe bro, ukimwona unacheka. Kwa sababu waka kinavyoendaga tumboni kama vile kina noma. Kinakwambia tu jamani, natoka zangu mdomoni naenda zangu tumboni. Jamani mbaki salama, haya, kwa elini, haya. Kama vile hakina noma, lakini kikifika hapa kinaweka kambi. Kinatulia pale, akipandi wala akishuki. Kinasimama pale. Alafu kila ukilazimisha ukimeze ndio kinapanda juu. Alafu kinaanza kushuka tena taratibu. Kikifika pale pale kinasimama. Yaani kinakuwa kama vile sio kinakuwa na akili gani. Unaweza ukanywa maji ili kiende, chenye kikainama. Maji yakapita, chenye kikabaki. Yaani hakikuachi salama mpaka kihakikishe kimekutoa tu machozi. Kiasi cha kipumbavu sana kile. Sasa scenario nzuri kama hiyo nimeiona, eti niache kucheka kwa sababu nimeoa. Ish. Anacheka. Nacheka. Alafu nacheka namhusisha na mke wangu, umeona mzee wako? Ana vitoko. Yes, yani mimi kiukweli sidhani kama mtarajiwa wangu atakuwa na kitu cha kujisifia kuhusiana na mimi kwa mashoga zake. Kwa eti jamani mimi usinione hivi na date na gentleman. Man nilimpata hivi sasa hivi. Nakwambia is the guy. Yani ni gentleman, ana ujasiri, is a strong. Mimi.
Dada yangu kiukweli, kama siku ya kwanza tulikutana nika act kama gentleman kwako, trust me, nilikuwa nakuigizia. Siko hivyo. Kwa sababu mimi siku ya kwanza nitakuaibisha ni ile siku ambayo mzee wako ananikabidhi jiko. Ananiambia, kijana, binti yangu mrembo nimekukabidhi wewe umuoe. Wewe niache kucheza yope ukweni. Naambia baba asante. Baba asante. Baba asante. Mimi nina wivu kiasi kwamba huwezi kuiweka kwa sifa ya gentleman yoyote yule. Mimi nikimkuta kuku anamchungulia mke wangu bafuni namchinja. Namchinja na mla. Yaani nina wivu kupitiliza. Alafu sasa ni muoga. Gentleman gani ni muoga? Yaani tunatoka tunatembea hivi barabarani. Alafu mbwa akaanza kushout, woo woo woo, ukaanza kukimbia, baby baby, care for me, care for me. Care for you. How? How? Kwani huyo mbwa hanioni mimi? Unadhani amekuja kung'ata peke yako? Care for you how? Sema hivi, baby tukimbie. Sio kama eti nikukee wewe, yaani nikukee wewe ningatwe mimi upone wewe. Wewe kuweza. Wewe kuweza. Kitu kama hicho mimi sikiwezi. Then mimi kiukweli, unapokuwa mume unakuwa na jukumu la kuwa mlinzi wa familia yako. Si ndio hivyo bro? Kitu ambacho mimi sikiwezi. Yaani mimi tukiwa tumelala hivi, alafu nikasikia chaka chaka chaka, wa kwanza kushtuka mimi. Nikishtuka alafu namwamsha mke wangu, mke wangu, hicho nini? Hem, kaangalie basi. Kaangalie. Kwa hiyo mimi huwa natumia karatasi. Naandikiwa na washikaji, waniandikia maneno matamu, alafu naenda pale kwa mke wangu nambembeleza. Karatasi sijui iko wapi. Toba, nimeisahau. Anyway, script ipo kichwani. Namfuata mke wangu, namwambia baby, huku nasoma sasa. Mke wangu, za asubuhi. Za asubuhi. Umeamkaje? Pole na usingizi. Pole na usingizi. Kwa kweli moyo wangu unadunda saa. Hapa umeandikaje hapa? Bana, God bless you. My name is Mtotowadada, mtoto wa dada.